Kutoka kupata mpenzi kwenye mtandao mpaka kupelekea kifo chake. Mtandao wa Tinder ulipopelekea kifo cha Grace Millane. Disemba 1 mwaka 2018, Grace Millane, raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 21, alikuwa Auckland, New Zealand kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambapo atatimiza miaka 22, na alikuwa safarini peke yake. Katika kutafuta kampani akiwa ugenini, Grace aliamua kuingia kwenye mtandao wa kijamii wa Tinder na akapata wa kufanana naye. Grace akapata match, mkaka mwenye umri wa miaka 21. Baadaye tunaenda kumtambua kwa jina la Jesse Shane Kempson. Walibadilishana mawasiliano na kukubaliana kukutana, yani date. Kwa mara ya kwanza walikutana karibu na Sky Tower majira saa 11 jioni. Kamera za CCTV zinaonyesha wakikumbatiana, wakiongea, wakitembea kutoka baa moja hadi nyingine. Walipita Andes Burgers, wakaenda Mexican Cafe, kisha wakafika Bluestone Room. Kote huko walikunywa pombe kwa wingi sana na kushiriki nyakati za karibu kwa takriban masaa 3. Video za CCTV ziliwaonyesha ni wenye kufurahia uwepo wa kila mmoja. Grace nafsi yake ilifunguka sana kwa Jesse bila kujua hiyo ndiyo siku yake ya mwisho kuwepo duniani. It was a fantastic match to death. Waliingia kwenye ghorofa ya Kempson katika hoteli ya City Life karibu saa 3:40 usiku. Hii ndiyo mara ya mwisho kwa Grace kuonekana akiwa hai duniani. Grace alipoteza uhai akiwa ndani ya ghorofa hiyo usiku huo. Nini kilichomsibu Grace akiwa ndani? Jesse amemfanyia kitu gani binti huyu mdogo anayetimiza miaka 22 siku ya leo? Jumbe nyingi za pongezi za kuzaliwa ziliingia kwenye simu zake mbili, lakini Grace hakuweza kujibu tena. Wazazi wake walijaribu kumpigia kumpongeza kwa siku hiyo adhimu, lakini simu za Grace hazikuwa hewani tena, huku yeye pia akiwa ameshapokonywa uhai wake. Jitihada za haraka zilifanyika baada ya kutangazwa kupotea kwa Grace. Kempson akakamatwa. Katika utetezi wake, Jesse Kempson alidai kuwa kifo cha Grace kilitokana na tendo la ngono linaloitwa rough sex, huku akiinasabisha na filamu ya 50 Shades of Grey ndiyo iliyochochea wao kufanya mapenzi kwa staili hiyo. Wale waliotazama filamu hii ya 50 Shades of Grey watakuwa wanafahamu jinsi rough sex ilivyokuwa addressed humu. Rough sex ni mtindo gani? Ni mtindo wa kufanya mapenzi inayojumuisha utumiaji wa nguvu nyingi, adhabu za kubanana mikono, shingo, makofi ya mwilini, usoni na makalioni, na kupinduana pasipo na kikomo. Utetezi huu wa Jesse ulikataliwa, eti Grace alifariki wakati wa tendo la rough sex. Hapana, majaji walikataa. Kufuatia ripoti ya polisi na video za CCTV, hatua za kushtua alizochukua Jesse ziliwashangaza. Baada ya Grace kufariki ndani ya chumba kile, Jesse alichukua simu na kugugo jinsi ya kuondoa mwili. Alienda dukani kununua mahitaji kama sabuni, koleo, begi na vitu mbalimbali, ili tu aweze kujinasua na tukio hili la kufuta ushahidi. Zaidi alitumia kadi ya Grace kufanya malipo ya manunuzi ya vifaa hivyo. Alikuwa akipiga picha kila hatua anayoifanya, kuchukua picha za mwili wa Grace uliolegea na kuuweka kwenye begi, kisha akashuka nao kwenye lifti na kwenda mbali kuuchimbia kwenye milima ya Waitakere siku iliyofuata. Na mwili wa Grace ulipatikana Disemba 9, siku 8 baada ya kupotea kwake. Kempson alikamatwa Disemba 8 na kupewa mashtaka rasmi, kisha akahifadhiwa akiwa na usiri wa jina lake mpaka hapo baadaye walipokuja kumtaja kama Jesse Kempson. Kesi yake ilianza kusikilizwa Novemba 2019 na majaji walimkuta na hatia ya mauaji, wakikataa utetezi wake wa rough sex. Hukumu ya kifungo cha maisha mnamo Februari 2020 ilitoka na adhabu ya chini ya miaka 17 kabla ya kuomba msamaha. Mpaka sasa haikujulikana nini hasa kilichotokea mpaka Jesse akamuua Grace. Mwili wake ulikutwa na michubuko shingoni na mikononi. Je, ni rough sex aliyojitetea nayo bwana Jesse?
Pia damu ndogo ilionekana ndani ya chumba hicho. Jamii ilijulishwa rasmi kufuatia filamu ya Netflix The Lie, The Murder of Grace Millane iliyotayarishwa na Helena Cohen iliyoonyeshwa mwaka 2024, ikionyesha video za CCTV ambazo hazikuwa zimeonekana awali na mahojiano ya polisi, na jina la Jesse lilitolewa rasmi nje na watu kumtambua. Kesi ya Grace ilisababisha majonzi makubwa nchini New Zealand, misiba ya kuwasha mishumaa, msamaha wa umma pamoja na Waziri Mkuu Jacinda Ardern na kampeni dhidi ya ukatili wa wanawake zikashamiri. Kumbukumbu za Grace zimeendelea kubaki. Mama yake Gillian na binamu yake Hannah walianzisha shirika lisilo la kiserikali la Love Grace ambalo hutoa msaada kwa waathirika ukatili wa kinyumbani. Mwisho wa mwaka 2023 walikuwa wametoa zaidi ya mikoba 15,600 iliyojaa misaada ya kimataifa. Walitambuliwa kama maafisa wa Order of the Britain Empire nchini Uingereza kwa kazi yao. Hadithi ya Grace inatukumbusha hatari zilizojificha ambazo zinaweza kuwepo nyuma ya mipango inaweza kuonekana isiyo na hatari, na imesababisha mijadala mikubwa kuhusu ridhaa, usalama na haki za binadamu.